Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ama X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wasomi watoa neno mabadiliko serikalini, Nape Januari waacha gumzo. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika BOT serikali inakopa kwetu inalipa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biteko udini ukabila uepukwe, uchaguzi mitaa, habari katika ukurasa wa 8. Majaliwa waagiza miradi ikamilike itoe huduma, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. House girl aliyetaka kumchinja mtoto akamatwa, habari katika ukurasa wa 3. NIDA yaita wenye vitambulisho vilivyofutika, habari katika ukurasa wa 4. Mtoto aliyeibwa Shinyanga patikana Geita, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yaridhishwa utekelezaji miradi ya bilioni 600, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonyesha naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akizungumza na wananchi kata ya Liamba Mgongo, wilaya ya Bukombe mkoani Geita jana. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia na siku 19 za kufumua. Rais Samia afumua baraza la mawaziri mara mbili ndani ya siku 19, sababu Makamba Nape kuwekwa kando za guswa. Mfahamu mrithi wa Makamba, habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Deus Kihamba ikisema, ningekuwa waziri wa mambo ya nje ningesafiri safari moja nje ya nchi kwa mwaka. Kuna mengi ya kufanyika kupitia teknolojia. Ningekuwa waziri wa Zoom, ningekuwa naita maofisa wangu ukumbi wa mikutano wizarani, wakati balozi wetu wanahudhuria kule. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Levocatus Kakobe yeye anasema ukizingatia kuwa rais anatekeleza vizuri falsafa ya 4R, vitendo kama hivi vya kumrudisha nyuma lazima avikemee na kulinda chama na serikali yake kwa wivu mkubwa. Nadhani hiki ndicho alichokifanya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika ripoti maalum katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, ugumu kudhibiti wimbi la rushwa barabarani. Licha ya madai ya kukithiri kwa vitendo vya rushwa katika sekta ya usafirishaji na usafiri, hasa daladala, wadau wameonyesha kuwapo kwa mazingira magumu ya kudhibiti vitendo hivyo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Barua ya Biden itakavyobadilisha siasa za Marekani, habari katika ukurasa wa 18. Sababu za utitiri wa watu kambi za matibabu, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mitihani ya taifa shubiri kwa walimu wa shule binafsi, habari katika ukurasa wa 12. Miili ya wanawake yaokotwa kwenye korongo nje ya nyumba Dodoma, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni walengwa 400,000 mpango wa TASAF waaga umaskini, wamwagia sifa Rais Samia kwa kuwezesha kujimudu kimaisha, waanzisha miradi, wajenga makazi, wasema wapo tayari kupisha wengine. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika NIDA wenye vitambulisho vilivyofutika virejeshwe, habari katika ukurasa wa 4. Samia azidi kusuka baraza la mawaziri, habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo wanachama milioni 10 silaha ya ushindi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jafo alitaka TIRDO kuainisha viwanda vilivyopo nchini, habari katika ukurasa wa 3. Wanachama milioni 10 kwa miezi 10 ni silaha ya ushindi, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Biden ampendekeza Harris baada ya kujiondoa mbioni. Habari katika ukurasa wa 19. Visima vya Rais Samia kunufaisha kanda ya kaskazini. Habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ripoti maalum, mtego wa utapeli, matangazo ya viwanja vinauzwa na hati yamo ya ukinunua viwili unapata kimoja bure, serikali yatoa angalizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wadau Nape Makamba wameunguliwa na haya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bingwa adokeza kasi kiharusi kwa vijana inatisha. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe limeandika ufugaji waja na staili mpya kulisha mifugo shambani usiku. Habari katika ukurasa wa 4. Mtihani ulivyo kwa mwenye ulemavu, ana watoto watatu mwenyewe hajiwezi. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mjue mwanamama kijana Kamala Harris anayejiandaa kuvaa viatu vya mzee Biden. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Odegaard, Jesus ndani ya Arsenal ziarani Marekani. Habari katika ukurasa wa 21. Yanga yaonya Duke Andambwile. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoisha wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni hali ni mbaya, wakulima wacharuka, ushirika kuwa unyonyaji, kugeuza ATM, mameneja wa vyama, mrajisi msaidizi lawamani kushiriki njama hatari, sasa watishia kuachana na kilimo cha pamba tumbaku. Kafulila asikitika kutekelezwa kwa mpango wa kunufaisha wakulima wa pamba. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wabunge Kenya wahofia joto la Generation Z. Habari katika ukurasa wa 17. Wananchi, serikali imetiwa mfukoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uzushi kuhusu vyakula vya GMO. Habari katika ukurasa wa 14. Mtambo mwingine JNHPP waongeza megawati za umeme. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Ni kosa watu binafsi kukopeshana kwa riba. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Mavunde umeme kuchagiza uzalishaji wa madini Katavi. Habari katika ukurasa wa 7. GSM anawekeza ngapi Yanga? Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ang'oa Nape Makamba na Byabato, Slaa Ridhiwani Ndejembi wahamishwa, Chumi Maswi Sangu Londo wateuliwa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. MRC Madisi mtegoni miradi ya maendeleo, serikali yasisitiza huduma kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 3. Kamala Harris aanza kampeni kusaka urais. Habari katika ukurasa wa 19. Alijeruhi shingo mtoto wa bosi wake akamatwa. Habari katika ukurasa wa 2. INEC yasema kadi za zamani zitumike katika uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Bashe vunja ukimya, uwekezaji Katavi bilioni 55, atangaza neema kwa wakulima, sema. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Makada CCM wasitishe mzigo Samia kwa kauli hizi. Habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi aridhishwa ujenzi wa skuli za ghorofa Bumbwini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watendaji wa serikali shirikianeni, mhandisi Zena. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Karume ataka vijana waandaliwe kukabili changamoto. Habari katika ukurasa wa pili. Kamala Harris atazamiwa kumrithi Biden kugombea urais. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. BOT yafafanua ukomo mikopo ya serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kaizer yatua kwa Max vigogo kumalizana South. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maxi Mpia Nzengeli amezaliwa Januari 30 mwaka 2000 Moshie, DR Congo. Kaizer Chiefs dhidi ya Yanga, mchezo unapigwa Jumapili Julai 28 Toyota Stadium. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni OK Jefa, subirini muone Kibu Simba kuna jambo, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Nyota mwingine wa kike ado ligi kuu Ulaya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Da Enzo kalizua tena, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Da yaongoza mbio za magari taifa, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Ajibu aja na mpya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika pre-season leo ni Sporting CP dhidi ya Sevilla, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone hii leo ikigusa klabu za Arsenal, Manchester United pamoja na PSG. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika SGR Mikumi Simba kumenoga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga tayari kuikabili Galaxy, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Coastal wanogewa waraka tatu bora, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Marekebisho ya katiba RT Agosti Mwanza, habari katika ukurasa 23. Niyonzima akataa unahodha Rayon Sport, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba yawafuata Simba Mikumi kuzindua wiki yao, yatangaza kuiona Simba Day buku tano tu, huku ikimrejesha tena Rweyemamu kwa meneja wa timu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Yanga yaonya Duke Andambwile, habari katika ukurasa wa 23. Ten Hag aipongeza klabu kwa usajili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.